Je, inafika into form 35B aje? Unaona, lazima kila Mkenya afunzwe. Hii si rocket science. Hii ni kitu simple ya kuambia Wakenya ni hapa na ni hapa na ni hapa. Ndio nikiamka saa 11 ya asubuhi kupanga laini, najua napangia laini ukweli. Na hiyo ni kazi ya IEBC. Na lazima itimize. Ndio.
Kuelimisha Wakenya.
Ndio.
Kuelimisha Wakenya ni muhimu, maanake hilo ni swala ambalo kwa sasa hivi ni kana kwamba limeachiwa wanasiasa. Unapata ya kwamba Wakenya wanapokwenda katika ile mikutano mbalimbali, unawasikia wanasiasa anamwambia hivi, mwanasiasa mwingine anamwambia hivyo, kumaanisha ya kwamba yule Mkenya anatoka bila ile imani ama haelewi upande upi ambao anastahili kuegemea. Hebu tuzungumze kuhusiana na jukumu ambalo IEBC kwa sasa hivi inastahili kuwa ikitekeleza mwaka mmoja kabla uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunapoelekea debeni ni kweli kila Mkenya ameelimishwa kupitia zile bodi ambazo zinastahili.
IEBC iko na bajeti ya kufunza watu, ya kufanya public education. Iko na bajeti na bajeti yao ni kubwa sana ya kutumia print media, ya kutumia nyinyi hapa wana televisheni kufanya advertisements mingi sana, na ya za redio, na si redio moja, si televisheni moja, televisheni zote, na si hata redio peke yake. Kuna hizo maposta ambao wataweka hapa na pale, hapa na pale. Chama enye inatawala saa hii ilitumia bilioni 400 kwa kuelimisha watu kivyao, vile umesema wanasiasa. Chama cha upinzani saa hii ilitumia 117 million kuelimisha watu kivyao. Tukitegemea chama kujua 1, 2, 3, tutapotea. Lazima tutumie commission ambayo ni ya public kama IEBC kupata information. Kuna booklets ambazo tutapewa, kuna posters ambazo tutapewa, kuna vile ambazo tutafunzwa, na lazima ipitie media zote, mpaka Facebook, mpaka Twitter, mpaka YouTube, kila mahali ambapo Mkenya atafikiwa kuambiwa ni nini ambacho yafaa afanye. Akishapiga kura yafaa afanye nini? Aende nyumbani ama angoje hapo? Apige kura namna gani? Ni ballot papers ngapi utakuwa nazo? Ni 6, 7, 8? Ni nani? Hii kala ni ya nani? Na hii kala ni ya nani? Na je, utaweka tick ama utaweka wrong? Ama utachora mnyama? Kuna watu walikuwa wanachora wanyama.
Naam.
Ndio. So IEBC iko na jukumu kubwa sana ya kuelimisha Wakenya. Hata mimi pia yafaa nielimishwe vile yafaa nifanye, kwa sababu kila mtu ako kwa sekta fulani. Kuna wanasiasa kama sisi, kama watu wengine, yafaa waelimisha pia vile watafanya. Wanasiasa wameshaanza kuelimishwa saa hizi, wameambiwa nyinyi kwa hii constituency mtaspend kiasi fulani ya pesa capping
Aha, kwa kampeni.
Kwa kampeni. Nyinyi katika presidential campaign mtaspend 4 billion na kwa chama. So IEBC imeanza kutoa mikakati na imeanza kutumia government press kuendeleza mambo yake. Jana nilisikia kama wanataka kutoa sheria kupitia bunge. So nilikuwa najiuliza, kuna directives za IEBC na kuna sheria za bunge. Je, usipofuata directives za IEBC, ni law gani itakupeleka kotini? Kwa sababu koti inatumia sheria. Je, wanatumia directives za IEBC ama sheria za bunge? So lazima hizi vitu Lazima hizi vitu ziingie kwa bunge.
Basi kuna pengo pale.
Alafu zikishaingia kwa bunge zikuwe sheria za nchi. Ukishikwa, ukishatumia pesa fulani, ukipelekwa kotini, unaenda kuambiwa wewe ulitumia milioni 100 na tulikuambia utumie milioni 90. Tunakupiga faini ya milioni 2. Nasikia faini ziko chini sana.
No.
Milioni 2. Ama tunakufunga miaka 5. So yafaa ikuwe sheria na yafaa ipitishwe ndio tuogope kuvunja sheria. Ndio.
Pengine tusalie hapo kuhusiana na lile agizo ya kwamba pengine mwaniaji wa urais hatastahili kutumia zaidi ya bilioni 4.4. Tuzungumze kuhusiana na umuhimu wake ni upi wa kuhakikisha ya kwamba unaweka kile kiwango ambacho kisizidi cha matumizi wakati wa kampeni.
Okware, salary ya president ni milioni 2. Kwa one year ni 24 million, kwa miaka 5 ni 120 million. Je, umerudisha bilioni 4? Watu ambao wanasiasa huwa waangalii mshahara, wanaangalia vitu vingine ambavyo vinakuja na ofisi kama allowances. Ukiona MP amepatiwa cap, kama hapa Nairobi kuna ma constituencies zimepewa 33 million, lakini ukiangalia salary yako for 5 years haifikii 33 million. Watu hawaangalii pesa ambayo itarudi kwa hizo miaka 5 ambayo utakuwa kwa kiti. Wanaangalia advantages zingine kama allowances, kama kiti inaleta nini, kama power, vitu vingi. So watu huangalia wanasema sasa ni kwenda kumwaga pesa, nikishamwaga hii pesa si nitaenda hasara? Hapana. Wanasiasa hukuwa na macho ingine, penye wanaangalia ni mahali pengine. Zamani sana kuna confession ilitolewa hapa Nairobi. Kuna governor fulani alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya campaign, alisema alitumia 450 million kwa campaign za Nairobi. Je, mtu wa chini unaweza shindana na mtu anayetumia milioni 450 kwa campaign na hakupata hiyo kiti? Na mwingine mwenye hakusema alitumia ngapi alipata. Je, watu wanaenda mpaka how far kumwaga pesa kupata kiti?
Hivyo basi ni kuhakikisha kwamba kuna ule usawa wakati wa kupiga kura, kupiga kampeni na hata kuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na matumizi mabaya ya fedha na maswala ya ufisadi.
Kuna secretariat ambayo IEBC imesema lazima mtengeneze accountant, huyu na huyu, kuwa na kamati ya watu watatu ambao wataangalia pesa ambazo utatumia. Ndio wakuje watuambie kama IEBC wametumia ngapi, mtengeneze statement na muaudit hiyo statement na mtume kwa IEBC. Je, hao watu watatu watakuwa wa kweli kusema huyu alitumia kupita hapa? Je, IEBC itatumia mikakati gani kusema hawa watu wanadanganya? Kwa sababu pesa inaweza pitia kando, pesa inaweza pitia huku. Chama inakubalika itumie 117 million na mtu anatumia 20 million. Je, chama ikipatia mtu pia itahesabiwa kama ni ya mtu ama imetoka kwa chama? So kuna loopholes. IEBC imetimiza mandate yake ya kutoa rules za elections. Kwa sababu article 188 inasema wao ndio wata manage elections kwa kutoa rules. Imetimiza, lakini rules ziko na loopholes. Nikidanganya mtajuaje nimedanganya?
Kutekeleza kutakuwa na tatizo.
Ndio, kutekeleza kutakuwa na tatizo, lakini kama Wakenya tuko na chance tena ya 2027 kuangalia kulikuwa na loophole wapi. 2022 hizi vitu ni mpya, 2022 ndio tunaanza kuziangalia, ni kama shamba mpya, ni kama gari mpya, bado hakuna innovation. So lazima tufanye innovation wakati tunaendelea mbele, tuangalie kama secretariat yenye ulisema tukue nayo, je, itafanyiwa nini ndio iwaambie ukweli, ama ni nyinyi wenyewe ndio mtatupatia secretariat itu manage? Na je, tukitumia pesa isipopitia secretariat mtajua vitu kama hizo? So lakini mimi nawapongeza kabisa kwa kujaribu kudhibiti. Unaona, kila constituency imepewa pesa fulani, si ati kaunti ya Nairobi imepewa cap kama kaunti ya Kericho ama kaunti ya Wajir ama kaunti ya Haijapewa.
Na Turkana.
Turkana ndio unaweza tumia pesa mingi. Wakikama up na hiyo capping, wanatumia land mass, Na population size. So wanatumia population how big is your land, alafu wanachukua tena nyinyi ni watu wangapi katika constituency, alafu wakishafanya hiyo hesabu ndio wanatoa pesa zenu zenye mnaweza tumia. Si ati wanasema hapa ni milioni 20, milioni 20, ya, si hivi. Jaribu Nancy, wamejaribu sana na napenda kuwapongeza kabisa.
Naam. Naam, tunapotamatisha pengine tuzungumze kuhusiana na IEBC yenyewe. Makamishna tuliona juzi wale ambao waliteuliwa, mchakato wenyewe tulikuwa tunaushuhudia, wale wakipigwa msasa hadi awali hatimaye wakateuliwa wale wane. Hebu tuzungumze kuhusiana na imani ya IEBC bado unapoangalia makamishna wenyewe. Kuna wale ambao ni wa kitambo, tunapoangalia mwenyekiti ni yule yule, ilhali tunajaribu kuibadilisha na sasa tumeleta makamishna wapya. Hii ni suluhu?
Kwanza ningetaka kuwapongeza watu ambao waliteuliwa kwenda IEBC. Hata mimi ningeapply, lakini ningependa kuwapongeza sana. Saa hizi majina zao ziko bunge, zilishapitishwa na Mheshimiwa Rais, ziko bunge saa hii na tunangoja tu wapitishwe bungeni na waanze kazi rasmi. Wakishapitishwa ndio sasa tunaona mambo vile yataenda katika IEBC. Wataanza hiyo registration yao, washapewa bajeti saizi, wataanza hiyo public education na kila kitu. Tena kusema niliona wameteua, wamejaribu kubalance gender, waliteua wanawake wawili na wanaume wawili, lakini ukiangalia overall outfit ya IEBC kuna commissioners wangapi? Saba. Waliokuwa pale ndani watatu na hapa hivi tumepatiwa wanne. Ukiona outfit tuko na wanawake wawili. Yeah, kitu kama hiyo. So ndio hiyo balance ndio tulikuwa tunaiangalia kutoka nje. Utendakazi wa IEBC inategemea internal rules and internal regulations ya vile watafanya, kama wako na uhuru ya kufanya maamuzi kama commissioners independently. Kuna masimu ambazo huwa zinaenda kwa commission kuwaambia mfanye hii na mfanye hii, msipofanya hii itakuwa hivi. Uhuru hautatokea hapo, hauwezi.
Lazima kuwe na ule uhuru.
Lazima kukuwe na ule uhuru wa kufikiria, uhuru wa kufanya kazi yako kwa ile environment mzuri. Wote tunataka kukuwa number one kwa elections, lakini hatuwezi kuwa number one kwa kifua, unaona. Alafu ukishaandikwa kazi, au watu wenye walikuandika kazi waliona ya kwamba wewe unaweza kufanya kazi. So kwangu sioni kwamba wana lack competence, wako sawa kikazi. Sasa wao ni kupewa uhuru na kulainisha IEBC na kutupatia assurance ya kwamba elections itakuwa free and fair. Ndio.
Shukran. Tutatamatishia hapo. Kuna mengi ya kuzungumzia, lakini sababu ya muda, uchaguzi bado kuna mwaka mmoja uliosalia, hivyo basi ni mjadala ambao tutakuwa tunaendelea nao.
Kweli.
Hivyo basi shukran sana mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Edgar Kosgey ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisheria. Tumeangazia mengi hususan kuhusiana na kujiandaa kwa tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mkuu ujao. Na basi kufikia hapo mie sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Jackie Wambiru tayari uko kwenye studio, atakuwa anakuletea mengi zaidi mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.